Gilly Bonny Online TV.
Kama mlivyoona leo ni kwamba upelelezi katika baadhi ya makosa, uchunguzi nasema katika baadhi ya makosa yanayomkabili Lengai na wenzake umeweza kufikia katika kiwango ambacho tunasema ni tamati ya kuweza kuwafikisha mahakamani. Na mkurugenzi wa mashtaka kama mlivyojiona, baada ya kujiridhisha kwamba kweli tuhuma ambazo zilikuwa zikimkabili Lengai pamoja na wenzake kisheria zinatengeneza kosa, na kama mlivyoona sasa hivi, baada ya kujiridhisha hivyo yeye mwenyewe mkurugenzi wa mashtaka akaamua ya kwamba watu hawa leo wafikishwe mahakamani kwa zile tuhuma ambazo zilikuwa zikichunguzwa dhidi yake. Kama mlivyoona, alikuwa akituhumiwa kuongoza magenge ya kihalifu, vile vile alikuwa akituhumiwa kwa vitendo vya rushwa kama mlivyoona, vile vile kwa kutakatisha fedha haramu ambayo ni matokeo ya vitendo vya rushwa. Lakini vile vile mkurugenzi alijiridhisha kwamba kuna unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa hiyo ndio maana kwa leo mmeona ameweza kumfikisha mahakamani kwa hayo makosa matano. Lakini kwa unyang'anyi wa kutumia silaha mmeona ni makosa mawili aliyatenda katika wakati mmoja, lakini kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo waridhishe kwamba baada ya mkurugenzi kujiridhisha amewafikisha, na kama tuhuma nyingine zitathibitika basi mkurugenzi wa mashtaka ataamua vinginevyo.
Na swala la mtu kupigwa risasi pale Triple A na kwingineko, vitu kama hivyo, hilo liko
Zote hizo ni tuhuma, na ushahidi ukipatikana unaohusi, basi mkurugenzi wa mashtaka kama alivyofanya leo atachukua hatua nyingine za kisheria.
Labda kwa siku.
Labda kuna watuhumiwa wengine ambao wanaendelea kutafuta kuhusikana na mashtaka haya
Naomba katika hilo tuseme kwamba uchunguzi bado unafanyika. Kwa hiyo itakapothibitika kwamba kuna wengine wamehusika kijinai, basi mtaona kama mlivyoona leo kwamba wamefikishwa mbele ya vyombo vya sheria kuja kujibu tuhuma zinazowakabili.
ilikuwaje? Mheshimiwa kashtakiwa Arusha wakati alikuwa kituo chake cha kazi ni Hai na amekamatiwa Dar es Salaam.
Amekamatiwa Dar es Salaam.
na status yake sasa ipoje, yani kisheria?
Labda kama mlivyosikia kwamba makosa yamefanyika Arusha. Kwa hiyo hayajielezi kwamba wewe ni mkazi wa wapi. Unaweza ukawa ni mkazi wa Arusha, mkazi wa Moshi, ukaenda kufanya makosa. Kwa hiyo ushahidi ulioko na kumfikisha hapa ni makosa yaliyofanyika Arusha ambayo aliyatenda akiwa Arusha. Bidi mlisikia kwamba alisimamishwa, na ndio status iliyoko mpaka sasa hivi kwamba alisimamishwa. Hatuna taarifa nyingine kama nyie msivyokuwa nazo na sisi tulizokuwa nazo. Kwa hiyo ndio sasa ambayo na sisi tulimsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema amemsimamisha. Kwa sisi huko sisi hatupo. Tunachozungumzia ni kwamba leo amefikishwa mahakamani kwa tuhuma zinazomkabili ambazo mmezisikia pale.
Kwa hiyo haya ni mashtaka ya Arusha peke yake. Je, ikiwa na mikoa mingine anapelekwa huko?
Yakithibitika huku alikofanya kama yapo na mkurugenzi wa mashtaka akajiridhisha kiushahidi popote alikofanya, basi kama yapo na ushahidi ukawepo, atafikishwa huko kunakohusika.
Na ni kweli kuna baadhi ya mali zake zinashikiliwa kama magari na kadhalika.
Hapana, hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu sisi sio chombo chunguzi, sisi ni chombo cha uendeshaji kesi.
Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 34 na walinzi wake watano wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha wakikabiliwa na makosa mbalimbali likiwamo la uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na kupokea rushwa. Sabaya ambaye alisimamishwa na Rais Samia Suluhu Hassan Mei 13, 2021 kupisha uchunguzi alifikishwa mahakamani hapo akiwa amefungwa pingu, na baada ya wote kushuka kwenye magari ya polisi walitakiwa kuchuchumaa na kisha kupelekwa katika chumba maalum na baadaye kuingizwa mahakamani. Waendesha mashtaka wa serikali Tumaini Kweka, Abdalla Chaula na Tresila Gervas mbele ya hakimu mfawidhi Martha Mahumbuga na hakimu mkazi mkuu Salome Mshasha wamesema Sabaya na wenzake walitenda makosa hayo Januari 20 na Februari 9, 2021. Kweka amesema Sabaya na wenzake watano anatuhumiwa kwa makosa ya kuunda genge la uhalifu, uhujumu uchumi, kujipatia fedha kwa njia ya rushwa na utakatishaji fedha, ambapo Sabaya alijipatia shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso, mkazi wa kwa Mrobo, ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa makosa ya ukwepaji kodi ili amsaidie, jambo ambalo ni makosa. Pia Sabaya na walinzi wake wawili Sylvester Nyengu mwenye umri wa miaka 26 maarufu Kicheche na Daniel Mbura mwenye umri wa miaka 38 wanakabiliwa na makosa mawili ya ujambazi wa kutumia silaha wakidaiwa kuyatenda Februari 9, 2021. Wanadaiwa walimfunga pingu na kumpiga Bakari Msangi ambaye ni diwani wa CCM kata ya Sombetini na kumuibia shilingi 390,000 na pia katika eneo la Bondeni jijini Arusha wakitumia silaha. SABAYA na walinzi hao wanatuhumiwa kumpiga, kumtishia silaha na kumpora Ramadhani Ayubu simu ya shilingi 350,000. Kwa kuwa makosa hayo hayana dhamana, watuhumiwa hao wamepelekwa mahabusu gereza kuu la Kisongo na kesi hiyo kuahirishwa hadi Juni 18, 2021.
DC SABAYA, sikiliza nikwambie my brother, na huwa nakwambia kwa sababu nakufahamu
Ndio.
na nakufahamu kwa sababu kuna wakati nilikuwa nakuambia kama brother yako na kama mtu nilikujua kwa karibu.
Mm.
Brother, sikiliza, haya maisha ukipewa miaka mingine 60
Mm. Mm. Mm.
kwa umri ulionao
Mm.
hautaweza kula wala hautaweza kufanya kitu chochote, utakuwa ni mzee sana.
Mm.
Be nice.
Mm.
Yani acha kujipendekeza kwa kiwango cha kuumiza watu brother. There is a karma. One day you're gonna pay this. Hawa watu brother, nisikilize nikueleze.
Mbona lakini wewe Lema.
Sabaya nisikilize basi. SABAYA nisikilize. Nakupigia nisikilize nikueleze.
Mm.
Nisikilize nikueleze.
Mm. Mm.
Sikiliza, wewe ni mtoto wa mjini, mimi ni mtoto wa mjini. Hakuna kitu utafanya hai.
Mm. Mm.
Na especially kwenye community ya Wachaga.
Mm.
Kwa yoyote mimi nisijue.
Mm.
Labda kama hujui, yani hujui. Wewe
Ah, we nani Lema watakuambia we nani sasa?
nakwambia.
Yaani hapo ndo unataka.
Ngoja nikueleze,
Lema ni mtoto wa mjini kama mimi, watakwambia kama nani sasa Lema?
Wewe sikiliza, umesikiliza hiyo sikiliza,
Mimi si muuni. Yaani mimi na wewe ni wauni tu wote. Tunatofautisha kiwango tu, wauni tu wote wa mjini hapa.
hiyo amri uliopewa ya kucontrol bunduki na kucontrol polisi, zicontrol kwa hekima brother.
Mm. Mm. Mm.
I say there is a tomorrow.
Mm.
I can guarantee you kuna siku
Kwani unaumia? Mbona tabu za siasa? Siasa inakuumiza, inavuta.
juzi umemtishia, juzi ulikuwa unamuenda James Mboyo muue, na James Mboyo akakupigia simu mkaongea.
Mm. Mm.
Umeelewa? Umemtengezea watu umuue kwa sababu hadi akaenda kwenye Instagram page yake na kwenye Facebook yake akaremove baadhi ya vituko vyako.
Mm.
Umemtishia kumuua.
Mm.
Leo umetengeza plan, mmeteka katibu mwenezi wa Hai Humphrey.
Mm. Acha wewe Lema acha sarakasi bana.
Sikiliza, unatafuta sifa kwa nani? Yaani kufanya bro, kuna siku you will pay.
Acha
Serious, you will pay, I'm telling you.
kumbe imekukera eh?
Acha no, acha kufanya mambo unaofanya brother. Na mimi nakwambia hivi, nakwambia kwa sababu sio kila DC nampigia simu.
Imekuuma hii. Ah. Mm.
Nakwambia kwa sababu nilikujua hapa town.
Ayo.
Mimi hata mimi na miaka 3 mimi sijawahi kumpigia Mrisho Gambo simu wala Daharo.
Ah.
Acha mambo ya kishamba bro.
Na wewe Lema, wewe yani ili upate hayo manake kuna mambo ya kishamba kwanza wewe lazima uyaache.
Acha mambo ya kishamba brother.
Moja moja ngoja basi.
Acha ulimbukeni.
Tulia, tulia basi, tulia.
Acha ulimbukeni, acha ulimbukeni.
Tulia sasa.
Power ulionayo ni ndogo sana.
Yaani Lema
Wewe ni maskini, una hela, mshahara wako ufiki milioni 5.
wakina Lema
Acha ulimbukeni. Acha kuumiza watu kwa silaha. Acha kuumiza watu kwa polisi bro. Utalipa hivi vitu siku moja.
mbona unalia Lema? Usilie, usilie, usilie mnani Lema ndugu yangu, usilie.
Hivi SABAYA wewe ni wakuniliza mimi?
Wewe yaani wewe umeumiza wewe silaha umeumiza wangapi ukiiba Lema?
Yaani wewe ni wakuniliza, yani kwani wewe ni wakuniliza mimi? Yaani nakwambiaje, acha hii biashara ya kutekateka watu, kuchukua hela watu kwa
Hata.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.